Lorenzo, heye heye he heye, naona sasa baba umeamua kuja nyumbani, umeamua kuja nyumbani baada ya kuolewa na yule mwanamke. Sasa naona amekuachia uje nyumbani kwenu. Lorenzo, ha? Ukakaa pale kabisa umetalauka, ukasubiri mamako nikafukuzwa. Ukachekelea eti mwanaume huko mjini. Nikajua sasa baba umejenga mabangalo, nije nikae huko hata nifurahi, eh? Kumbe Lorenzo mwenyewe unalelewa. Lorenzo ndio umeamua baba yangu kuja nyumbani. Tumbaka. Hey. Mimi nilizaa, nilijua nimezaa, lakini kumbe nilizaa niweze kusafisha hii kisasi. Labda ningebaki sina mtoto, watu wangenishangaa. Lakini jamani, hey, nikajua kijana wangu sasa ananitoa kimasomaso, kumbe ameolewa, ameolewa.
He, mama, hujaniona muda mrefu, nikajua basi mamangu nikija basi utanikumbatia, utakimbilia. Nimerudi nyumbani na we mama unaanza kuongea maneno yote haya. Eh, unafikiri mama mi nilipenda kuolewa huko mjini? Kama ningekuwa na hela mamangu, si ningekujengea bangalo. Sikiliza nikwambie mamangu, hii ni karne nyingine. Na mimi unafikiri nilipenda kukaa kwa yule mwanamke? Yule mwanamke ana pesa, tungemtumia vizuri mama. Hata sisi hiki kijumba tungekibomoa tukaanza kujenga upya. Lakini we mama ulikuja unaanza kumtukana yule mwanamke wa watu na nini. Unajua yule alikuwa ni mwanamke wangu, najua ndio azai, lakini ningetafuta kimke kingine cha pembeni nikazaa nacho. Sasa mama, umeshaniharibia. Hebu cheki sasa, nimefukuzwa. Eh, mi naenda kukaa wapi hapa kijijini? Unafikiri mimi nitaweza maisha hapa? Hafu umeleta leta sijui ni kibwengo sijui ni kitu gani kimevaa paka kichwani, unaleta vitu vya ajabu ajabu nyumbani. Mbona mama sikuelewi? Au siku hizi na wewe umeanza yale mambo design fulani ambayo hayaeleweki?
Lorenzo, Lorenzo, hey, Lorenzo, umeanza kunitukana baba, yaani umekuja unataka unitukane na huku nyumbani kwangu. Ulinitukana kule kwa kile kimwanamke chako kimbariwayu, sijui kimekaaje kama sijui kitakataka gani, yaani keta keta keta, au macho yanaangalia hapo juu juu, eh? Nikakusamee nikakuacha, eh? Sasa hivi unaniambia nini? Unaniambia nini Lorenzo hapa nyumbani kwangu, eh? Hii nyumba ni ya kwako? Hii nyumba kuna mtu yoyote amenichangia kuweza kuijenga, eh? Hata huyo babako florist hajui hii nyumba imetoka wapi. Lorenzo, naona sasa mwanaume amekuja nyumbani, hata mkate wa uongo haujabeba, na mkate ni bei rahisi. Yaani umekuja kama shoka, huna kitu chochote. Unategemea mimi utakula nini hapa nyumbani kwangu? Utakula nini hapa nyumbani kwangu babangu? Umeshaleta njaa, umeleta njaa, we ni mgeni njaa.
Yaani mama, nimekuja tu kupumzika hapa, inabidi tu nirudi mjini. Yaani kwa haya mambo ambayo ninayaona hapa, mamangu siwezi kukaa. He, niambie basi, huyo mzee yuko wapi? Mzee Florest yuko wapi? Manake na yeye anaona watu wa ajabu ajabu wanakuja hapa nyumbani, amenyamaza. Tatizo babangu naye upole umemzidi, eh? Anashindwa kusimama kama baba. Yaani ana mama, na wewe hebu punguza ukali kidogo, unampeleka peleka sana baba. Yaani mpaka ameruhusu huyu mwanamke ambaye mimi siwezi kuruhusu hata dakika 5 aweze kukaa huku nyumbani, amekaa huku nyumbani. Mama yangu. Hey. Sasa mama, mimi wewe una tofauti gani na mimi na familia yangu? Kwa sababu ndio mimi nakaa kule. Mwanamke wangu ndo ambaye mwenye pesa. Wewe na hapa si una pesa, baba si hana pesa. Mbona maisha yanaendelea? Eh? Kwa hiyo kitu ni kile kile, maji yanafuata mkondo mama, wewe tulia tu kidogo, mambo yatakuwa sawa.
Naona leo umeamua kunitembelea ili ukatangaze vizuri mtaani. Amina yuko hivi, Amina yuko hivi. Kwani umekuja kuchukua nini hapa? Eh? Manake mimi sikumbuki kama nilikuambia uje hapa tukutane hapa. Ha? Nilivyofungua nikajua hata kuna mtu ambaye nilikuwa namsubiria aingie, nikajua ndo huyu ameingia na kutana na wewe. Eh? Kivuvura, kibwengo, ha? Kiberenge, unaingia ndani kwangu unakuja kufanya nini? Hebu jieleze haraka ufanye uondoke. Ha? Mimi Amina sitakagi wageni nyumbani kwangu. Fanya uondoke haraka. He, Yesu Amina. Nikajua mwenzangu hichi chumba chako ni kisafi sijui kitu gani Amina, hata vyombo vyenyewe hujaosha, hamna kitu chenyewe umesafisha, yani chumba umefunga funga mavitu ya ajabu. Amina, anaishi huku binadamu wa kawaida kweli? Hebu angalia madudu yalivyotandatanda Amina, jamani utakuja kuumwa wewe, alafu tutakuja kukuchomoa huku kwenye ama tandabui. Amina, safisha nyumba yako. Amina, ukianguka sasa hivi sijui hata itakuwaje Yesu wangu. Mimi nikajua nakuja kwa rafiki yangu jamani ni kusafi, sijui nije ni hey, hata kitu ambacho nimekuja kuulizia naona Zamira sasa nimeanza kuchanganyikiwa. Mimi nilikuwa nimekuja kuulizia kuhusiana na mtu mfupi. Je, amekubali niweze kurudi kazini? Umeongea naye? Si unajua mimi ninavyosubiria hilo ombi la mtu mfupi jamani. Amina, lakini kitu nilichokutana nacho utasema nyumba ya vibwengo.
Amina, yaani unavyogaga nikajua unavyogaga unakuaga msafi, hata huku ndani kwako kutakuwa msafi. Amina, unafanyaga vitu gani huku? Eh? Unajua utakuja kupata maradhi ya ajabu. Kama umeona kuna matandabu, njoo na ufagie uje ufagie. Eh? Na wewe si mwanamke, umekuja kwa mwanamke mwenzako. Mimi si kama mama yako. Unaweza ukakaa hapa ukasafisha. Tena usio unanisumbua sumbua. Muda wa kusafisha hapa sina. Umesikia wewe? Sasa sikiliza nikwambie. Na ulioyakuta hapa uyabebe fakachu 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 uende nayo huko. Utajua ujui. Utanijua Amina vizuri. Manake nakuona na wewe kimbelembele kimekuganda. Yaani unakuja unanifatafata, yaani mpaka umefika nyumbani kwangu. Sijawahi kukaribisha mtu. Ha? Nakuona na wewe umekuja. Ha? Kwanza hata nashangaa. Ni nini ambacho kimekuleta? Huyo kwani umesikia hapa ni ofisini? Umemwona mtu mfupi hapa? Yaani Amina unataka mimi nije nikusafishie matandabui? Yaani kule kwetu kwenyewe ninavyosafishaga. Nilivyochoka. Yaani kikiuno sasa hivi yule mamangu amenigeuza mimi ni mfanyakazi. Yaani nina kazi zote kule nyumbani. Yaani ananiangalia tu. Ye, tokea nimefukuzwa kule supermarket. Na yule bosi kinyonyoki. Acha kabisa. Yaani nina kazi huko nyumbani. Yaani nafanya kazi. Nikungute kungute nipukute pukute huku na huku. Ni mara nipike, mara nimsogeze mamangu hapa na pale. Mara sijui nifanye hivi. Yaani nimechoka. Ya. Kaonge tu na mtu mfupi Amina, hebu niambie huyo mtu mfupi kasemaje? Si nilikutuma kaonge naye jamani kwa niaba yangu. Amina, mbona mimi nilienda kusema unalala nje akakuonea huruma, mbona unashindwa kunisaidia mimi Amina? Ni wapi ambapo nimekosea mimi si rafiki yako jamani? Unashindwa hata kunisaidia mimi rafiki yako, eh? Najua ndio nina mdomo, nina kimbelembele, nina kerere, kifua kigandishi, eh? Lakini Amina, mimi si huaga nakupenda tu. Nivumilie, hivyo ndivyo ambavyo nipo. Na hayo ndo mapungufu yangu Amina. Kila binadamu ana mapungufu yake. Wewe mbona unashindwa kunielewa? Na bado nakwambia, huo mdomo wako ndo ambao utakuponza. Nikamwambia mtu mfupi, kwani nizamu hujaiona? Na mtu mfupi alikwambiaje? Si alikwambia paka kuite? Ama unataka nikamwambia Madam Kikoti? Eh? Maanake wewe na Madam Kikoti ndo mnaendana. Basi nitamwambia Madam Kikoti aende akamwambie, kwa sababu mimi huo muda wa kupoteza sina. We nilikutuma ukamwambie, nilikutuma ukamwambia huyo mtu mfupi, nilikutuma ukamwambia kwamba nalala nje. Si kimbelembele chako ulienda kushangilia ili wanione sasa sina mahali pa kulala Amina, nimeishia huko barabarani na ateseka na barabara, eh? Kumbe ukajua kwamba unanikomoa, kumbe mwenyewe ndo umenisaidia. Sasa sikiliza nikwambie, na wewe kalale barabarani kama mimi nilivyolala ili nije nikusaidie. Mwangalie kwanza. Mshenzi mkubwa we. Mtoto mdogo lakini una mambo ya kizee kishenzi na kiushirikina tu. Utasema ulishawahi kuaga mganga wa kienyeji. Hebu nitokee nyumbani kwangu mimi, wala chakula cha kukupa sina. Nenda kale zile ndizi zako nyeusi ambazo umezoea. Hey, kibo cha ndesi. Hey, Amina ni umeacha kumwambia kabisa, yani mtu mfupi Amina, nikajua jamani utanisaidia. Amina sikiliza nikwambie, hizo ndizi nyeusi za magadi usijui tu Amina jamani, zinasimama huku tumboni, yani ukikuta zimejipanga. Ye, hata choo upati Amina. Sikiliza nikwambie basi, hata ingia hapo jikoni si una vile viazi. Hebu chemsha chemsha hapo, weka hata na tunyama hata nile jamani, ili tumbo lichangamke lijue kwamba sasa kimepata chakula ambacho kinaingia tumboni. Amina anakwambia Yesu wangu, yani zile ndizi ukizichemsha ukala hata parachichi la kumezea hakuna, yaani unameza kavukavu tu. Amina acha kabisa. Amina mimi siondoki kwako, jitahidi. Yaani kama hata kuna mchele we pika tu, hata mchele wa hivyo hivyo, weka vitunguu mimi nitakula.
Mama, mbona leo umenuna? Mimi sijazoea kukuona umenuna, najua mpenzi wangu nikija muda wote anatabasamu. Ehe, unakwazika na nini mama? Unajua mimi jinsi ambavyo ninavyokupenda Chantel. Ha? Nimekaa huko hata sijapitia hata nyumbani, sijapitia hata ofisini, nikaenda kuzungumza na dad na sister, nikasema moja kwa moja wacha niende nikamwone mchumba wangu, alafu namkuta mpenzi wangu amekaa amenuna. Hebu niambie ni nani amekuuzi nikampige sasa hivi? Niambie, manake nimekuja na nguvu. Yaani hapa na manguvu niliyokuwa nayo nikimshushia makonde lazima ataelewa kwamba huyu Marco leo amekasirika. Niambie mpenzi wangu, una shida gani? Hujafurahi kuniona mama? Ah, basi nirudi nilipotoka. Eh?
Sio hivyo mpenzi wangu, nimefurahi kukuona tena, nimefurahi sana. Sema tu kuna vitu haviko sawa Marco, alafu hatujakaa tukazungumzia na sijui wewe mwenyewe utachukuliaje. Sitaki kukupoteza Marco. Marco, mi nakupenda. Unajua Marco, wewe ndo ambaye umekuja kunifundisha namna ya kupenda tena. Yaani mi nilikuwa sijui kama ningependa tena ama kama ningekuja kuwa na mahusiano na mtu kwa siku za usoni. Lakini Marco, umenitoa katika yale machungu ambayo nilikuwa nayo, Umenisaulisha matatizo yote ambayo nilikuwa nayo na sasa najiona niko katika dunia mpya tena. Kuna vitu ambavyo vinanitia woga mimi kuweza kukwambia.
Eh baby, niambie, umenigeuka eh? Ama umepata mchumba mwingine? Yaani siwezi kukubali upate mchumba mwingine uniache mimi Marco. Siwezi kukubali. Aya, niambie ni nini ambacho kinakutia woga? Tukakae ama utasimama hapa hapa unieleze? Kwa sababu yani sitoondoka hapa mpaka uniambie hicho ambacho unacho. Ili kama ni tatizo tujue namna gani ya kuweza kulitatua. Na Chantel, mimi nilishakuahidi mimi siwezi kukuacha. Mimi nakupenda kutoka moyoni. Ili mradi tu uwe mwazi. Mi sipendi mtu ambaye anacheza na akili yangu. Umesikia Chantel? Kwa hiyo baby, niambie, kuwa huru kabisa, mimi nakusikiliza.
Baby, unakumbuka nilikuhadisia kuhusiana na mahusiano yangu yale yaliyoisha? Yule mwanaume amekuja, Oscar amekuja, yuko hapa nchini. Na uweze amini amekuja hapa ofisini kwangu akiwa ananitisha. Ha? Na anadai kwamba hakuna mwanaume ambaye anaweza akawa na mimi. Yeye ndo mwanaume wa maisha yangu. Naogopa Marco, wasije wakakuumiza mpenzi wangu, kwa sababu siwezi kumruhusu, na kitu ambacho nitakachokifanya ninaweza nikaishia gerezani. Namjua Oscar ni kama jambazi tu. Marco, nafanyaje mpenzi wangu? Ha? Inabidi ujihadhari, inabidi ujichunge, kwa sababu mimi sitofurahi wala kusikia kwamba eti Marco umepata tatizo. Yaani naweza hata, yani sijui nikwambiaje Marco, sijui nisemeje yani. Tuombe Mungu tu tupite salama na hili.
Ah, baby, nikajua ni kitu kikubwa ambacho unawaza kinakuumiza akili, yaani unamwaza huyo mshenzi. Sasa sikiliza nikwambie, asubutu kunisogelea aone, na hawezi kusubutu. Na sasa hivi Chantel, kila siku nakwambia nikuwekee ulinzi, unakataa, lakini sasa hivi muda wa ulinzi umefika. Hakuna mtu yoyote ambaye atakugusa. Nikamwacha, yani nikaona nakugusa, ha? Yaani nikajua mke wangu sijui ni nini ambacho kimekuzi, nikasema sasa Oscar, huyo Oscar kafanya nini tena eh? Au amekuja kuninyang'anya mke wangu, kumbe ni huyo takataka amekuja ha? Mimi hanitishii Chantel, mimi uwaga Marco siogopi chochote, na namsubiri nimkute tu amekusogelea, ndo atajua ajui ha? Siwezi kumruhusu yani akafanya jambo lolote la kijinga. Nikajua bwana, hata umenikamata sijui kuna mtu kashachonga dili tuachane na wewe ukaingia lai ha? Chantel, hebu kuwa na amani mama yangu.
Kati Lady anauza. Ay, leo wateja sijui wameenda wapi. Ngoja niwaamshe. Jamani wateja za leo leo vya leo leo. Nyanya za leo unaweka mchuzi, mchuzi unakuwa mzito, chuzi la zito. Ha? Chuzi la kulia ubwabwa, chuzi la kulia ugali, twauza nyanya hapa. Jamani vya leo wateja, wateja, Kati Lady hapa anauza. Njoo mchukue nyanya za Kati Lady zenye uzito wa kilo 7 kwa shilingi 200.